Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darasa kitabu cha Bulugh al-Marami min Adillati al-Ahkami, kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullah alayhi wa nafa'ana bihi. Tuko katika mlango wa talaka, yani kitabu talaq. Tuko katika mlango unasema taharibu zawjati laysa talaqan, mtu kujiharamishia mke haikuwa kama ndo katoa talaka. Kwa hii sura inakuja, mtu akajiharamishia mke huwa ni talaka, si talaka. Kuna maneno mume humwambia mke huwa haihesabiki kama ni talaka, kama haya yatakuja inshallah taala. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, mtukana sana Abdullah bin Abbas, Mwenyezi Mungu awalie radhi wote wawili, qala, amesema idha harrama imra'atahu laysa bishay'in, mtu akijiharamishia mkewe hapakuwa na kitu chochote, baki si kama ndio talaka imetoka, haikutoka talaka, ndio maana yake. Waqala, na akatolea dalili kwa aya ya Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kana lakum fi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama uswatun hasanatun. Yani kwamba wallahi hakika ni wewe kwenu nyinyi kwa mtume huyo Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kilichokuwa kizuri. Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, uswatun hasanatun. Naam, hii ndio ismu kana muakhar. Rawahu al-Bukhari, amepokea Bukhari rahimahullah, wa li Muslim, Imam Muslim pia, an Ibn Abbas, kutoka na Abdullah bin Abbas, idha harrama ar-rajulu imra'atahu, mtu mwanamume akijiharamishia mkewe akamharamisha kwamba ni haramu kwake, fa huwa yaminun yukaffiruha, huwa kama ni yamini kala kiapo, atatolea kafara yamini kama hilo. Unafahamu? Wewe bwana, haramu mimi kwangu wewe. Tuko Alhadith hii mawqufun, hadithi mawqufu kama tulivyosikia imetokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas. Hadithi mawqufu, hadithi mawqufu kama alivyosema mwenye Baikunia, wama adaftahu ila ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin, ile ambayo umetegemeza kwa sahaba kutokana na kauli kama hii kauli au fi'lin au kitendo, fa huwa mawqufun zukin, hadithi hiyo inajulikana kwamba ni mawqufu. Fa huwa mawqufun, hadithi hiyo ni mawqufu zukin, utambulika kwamba ni mawqufu zukin, na kutambulika kwamba ni mawqufu. Wa fina, ndani hadithi hii dalilu, ni dalili ala anna tahrima zawjati, kwamba kuharamisha mke la yakunu talaqan, haitakuwa kwamba ni talaka. Mume akajiharamishia mke yule, haramu kwangu, talaka si talaka. Wa in kana yalzamu fi kafaratu yamin, japo kwamba in hiyo in ya ghaya, wa in kana, japo kuwa yalzamu fi, na lazim ndani yake kafaratu yamin, kafara la yamini, kama dallat lahu riwayatu Muslimin, kama ilivyojulisha hadithi riwaya ilipokuwa na Imam Muslim rahimahullah. Wa muradu, makusudi yake laisa bishain, hii hadithi imesema laisa bishain, aliposema huyu nani Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, lake laisa bitalaqin, haikuwa kwamba ndo talaka hiyo, la annahu la hukma lahu aslan, sio kwamba haina hukumu aslan, lakini sio talaka. Waqad akhraja anhu al-Bukhari hadha al-hadith bilafzi, Imam Bukhari naye rahmatullah alayhi kaitoa hadithi inatokana na huyo Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma bilafzi, kwa lafdhi hii, wa idha harrama ar-rajulu imra'atahu, atakapoharamisha mume kumharamisha mkewe, fa innama, hakika si lingine, hiya yaminun, hilo inakuwa ni yamini, kiapo, yukaffiruha, ataitolea kafara, kafara yamini ile.
Atalisha, atatoa mtumwa huru, akupata atalisha asharatu masakin, maskini 10, kila maskini 10, alisha maskini siku 10, maskini 10, maskini 10, kila maskini nini? Nusu pishi, nisfu sa'i. Nafikiri kama kila maskini atapewa nisfu sa'i, au atavisha nguo au maskini hao. Nguo inahesabika kama hii ni nguo, shati, saruni, akitoa kanzu tena aula fulana, kama mtu ambaye fulana suruali fulana nje ya kuumia tena ni kafara ya amini. Watu kama kala kafara ni kala kiapo, anajua kiapo chake kile hajatekeleza, au ni kiapo cha uongo, hatari sana, atoe kafara. Au afunge siku tatu, au afunge siku tatu. Ziko vitu vimefuatana, tu hana uwezo kulisha. Tayib. Kwa hivyo fa inama hiya yaminu yukaffiruha, hii riwaya ya Imam Bukhari inatokana na Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Hiyo akisema mtu idha harrama rajulu imra'atahu, akiharamisha mume mkewe, kumharamisha mkewe, hakika fa inama hiya yaminu yukaffiruha, inakuwa ni yamini kama kula kiapo, atatoa kafara. Fadalla, ikajulisha ala annahu almuradu biqawli laysa bishayin annahu laysa bitalaqin, ikajulisha makusudio ya huyu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma kwamba laysa bishayin, maana nini? Annahu laysa bitalaqin, kwamba sio talaq. Sawa? Mkewe iko vile vile ni mkewe halali yake, yeye tu kajiharamishia mambo ambayo haikuwa halali kwake. Wayahtamilu, pia inawezekana inapelekea annahu arada la yalzamu fi shay'in, haimlazimu chochote. Watakunu riwayatu annahu yaminun riwayatan ukhra, na itakuwa riwayatu hii riwaya hii annahu yaminu riwayatu ukhra, hii yamini ni riwaya nyingine. Fayakunu lahu qawlani fi almas'ala, kwa hivyo hii itakuwa masala haya ina kauli mbili. Kauli moja kwamba kama yamini yamini inabidi atoe kafara tu yamini, na riwaya nyingine kwamba hakuna chochote kinachomlazimu. Sawa? Fayakunu lahu qawlani fi almas'ala. Alafu masala marefu kweli kweli. Walmas'alatu ikhtalafa fiha salafu min as-sahabati wat-tabi'ina wal khalafu min al-a'immati al-mujtahidina hatta balaghat al-aqwalu ila 13 qawlan usulan mutafarra'at ila 20 madhhaban. Ina mambo marefu kweli kweli, hatutoingia huko sisi. Imekwenda masala yamekhtalifiana pia katika salaf waliotangulia kwa mina sahaba, katika masahaba ridwanullah alaihim, watabiina na tabiina rahmatullah alaihim, wal khalaf na waliokuja baada salaf min al-a'immati mujtahidin, katika maimamu wa mujtahidin, hatta balaghat al-aqwalu, mpaka imefikia hizi aqwali zimefikia ila 13 qawlan, qawli zimepatikana 13 usulan, watafarraat ila 20 madhhaban, pia katika matawi mpaka matawi 20 madhhab ya kimadhhab, kila mmoja anasema kivyake, tunawacha hapo hapo. Kwa hivyo hapa anasema almaana alijmali katika Ibanatul Ahkam, maana ya kijumla, kana darajul arabi, ni kuwa zi daraja au durujul arab, daraja za Arabu, ala annahu yaqulu rajulu li zawjati, kwamba inafikia hakika hana shani kusema mtu kumwambia mkewe, anti alayya haramun, wewe kwangu mimi ni haramu, kama kwamba si mkewe, maana si halali yake, na hali ni mkewe, sawa eh? Nasema mtu maneno hayo, fala yaqrubuha, hamkurubi, wala yutalliquha, wala hampi talaka, fatabqa muallaqatan, anabakiwa yule mwanamke hali ya kuwa mwenye kutundikwa tiwala hayati, tule uhai wake wote, kama hana mume, na filali yapo talaka. Maneno yake mume kumwambia mkewe hapo, anti alayya haramun, hamkurubi wala talaka hampi hakum, na anabaki tu kama muallaka, la hiya bikrun wala sayyibun wala mutazawija, Mambo haya yanakwenda sio kwa aliye bikra wala aliyosaibu mke mkuu wala mutazawija wala aliolewa. Hufanya tu Arabu mambo yao, kimwendesha kichwa chake aseme hivyo, anasema tu, hana wasiwasi, atoa mwingine tu, huyu kamtundika tu basi, katika zile jeuri zao zile. Tupo ala alhaqiqa, wala yakhfa ma fi hadha ala almar'ati min al'anati, wala hapana kufichikana katika haya juu ya alikuwa mwanamke min al'anati. Al'anati ina maana tu mzima, kwa maana ima ni madhambi, ima ni maki, hapana manake wala yakhfa alifichikani ma fi hadha ala almar'ati min al'anati, hakuna hii katika hii manake wala yakhfa ma fi hadha ala almar'ati min al'anati. Hii ma nafia hii ana hapakuwa katika hii ndio mwanamke kwamba ana dhambi, maana mwanamke hana kosa, lakini watu mfanya vituko kama hivyo. Inaweza kuja kwamba ni ma nafia, naona ni kama nafia, inawezekana ikawa sio ma nafia. Tayib, وقد وقع هذا للنبي صلى الله عليه وسلم فيما أخرجه النسائي بسند مصحح. Na pia imetuka hii kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa yale ambayo ameyatoa Imam an-Nasa'i rahmatullah alayhi bisanadi musahahi, kwa sanadi iliyosahihishwa, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka bwana Anas, Mwenyezi Mungu amliradhi, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam, kanat lahu amatun yatauha, alikuwa na kijakazi, mfahamu akiwa yatauha anamwingilia, anamundama anamwingilia. Falam tazal bihi Hafsatun wa Aishatun hatta haramaha, hakuacha kuwa huyu mwana Hafsa na mwana Aisha radhiallahu anhuma, wake za Mtume wa sallam, hawakuacha kuwa nini, hata haramaha, mpaka wakamharamisha mwanamke huyu. Fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akashusha kumwambia Mtume sallam katika sura Tahrim, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika wallahu ghafurur rahim. Ya ayuhan nabiyyu, mtukufu daraja, lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka, kwa nini unaharamisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuhalalishia? Lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika, unataka tu radhi za wake zako, unaridhisha, manake unataka kuwaridhisha wake zako. Anaambia Mtume salam, basi huku tena kwetu sisi oho, balaa kubwa ile akifanya mtu hapa. Mtume salam kaambiwa hivyo, qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa ninyi kulifungua yamini. Kwa kila kiapo alifungue kiapo chake kwa kutoa kafara, mfahamu eh? Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum, na Mwenyezi Mungu ndio mola wenu. Wa huwa al-alimul hakim, naye ni mjuzi na ni mwenye hikma, na kila kitu mahala pake. Kisha kaendelea mbele, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwaji haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rafa an ba'd falamma nabbaha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alimul khabir. Mwenyezi Mungu, Allahu akbar. Wanawake wanasema akakupa nani habari? Minong'ono yetu ni sisi watu wawili tu, Bwana Aisha na Bwana Hafsa. Mtume sana kawapa habari hawa, nyinyi bwana mmefanya kitu kadha kadha kadha. Ameshangaa, ajabu, shetani kawachezea wanawake. Na filhali anajua kwamba mtu ashushwa wahi, alafu mnataka kumfanya siri. Mtamfanya siri wapi? Mfahamu? Ashushwa wahi, lakini shetani ndio kuonesha hawa wanawake ni kamba za shetani hawa. Tazama wake za Mtume amefika kufanya mambo kama hayo. Ndio akawapa habari. Asome mtu Suratu Tahrim ataona bwana. Tafsiri zipo za Kiswahili eh? Za Kiswahili. Za Kihindi pia zipo. Unasemaje? Asome tafsiri za Kihindi, za Kichina zipo, za Kizungu. Nzuri kujua.
Kisa hichi kizuri sana. Haya. Mwisho ikanda mwisho kule, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Akiwa wanaambia asa rabbuhu, wenda mola wake, lakini hakika in talaqakunna, akikuacheni nyinyi huyu mtume, an yubdilahu azwajan khairan minkunna, akambadilishia wake waliokuwa bora kuliko nyinyi, muslimati muminati, waumini Waislamu, qanitati wacha Mungu, taibati wenye kurudi kwa Mungu, saihati sijui nini maana yake, sayibatin wakiakuu, sayibatin wa abkara na mabikra. Iko nyingine sifa imeacha hapo, aina nane wote anaweza akampatia Mtume sala, Mwenyezi Mungu akampa mtume atakao katika hao. Anataka bikra, huyu ndiye. Bikra sitaki, natosheka na moja. Nataka sayyib, huyu ndiye. Nataka taib, taiba mwenye kurudi kwa Mungu, huyu ndiye. Saihatin, mfahamu, qanitati, cha Mungu, khashia, huyu ndiye. Hakuna tabu. Wakafahamu wakasema, oh, hapana bwana. Alafu pia katika Suratul Ahzab ile aya nyuma kule, alafu na ile kuanzia mwanzo juzuu ya 20 nafikiri, wama yaqnut minkunna mpaka mwisho, wanawake hao wake za Mtume sana. Haya basi kaja hivyo. Kwa hivyo kaja hii hadithi hiyo, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lakum wa ba'da hadha qawli qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu mawlakum wa huwa al-alimul hakim. Naam. Warawa At-Tabari rahmatullah alayhi kapokea hadha al-maana, maana hii bisanadin sahihin, kwa sanadi ndio sahihi rahmatullah alayhi, an Zaid ibn Aslama, kutokana na sahaba Zaid ibn Aslam radhiallahu anhu, mursalan, hadithi mursal, hadithi mursal, hadithi mursal ndio hivyo, amepomoka sahaba katika waliopokea. Wa mursalun minhu sahabiyyun saqat wa qul gharibu ma rawa rawin faqat, mursal. Haya, anasema mursal. Wa dhakara fi, ametaja ndani hiyo hadithi maana kama hiyo, annahu halafa bi an la yusiba, Mtume sana amekula kiapo kwamba huyo mwanamke kijakazi kwamba hatomuingilia. Wakeza Mtume anasema huyu bwana apumzika sana kwa vijakazi zake. Basi kotia kwiri mpaka Mtume sana akaamua kula kiapo ili waridhishe tu hao wake zake. Wa hadha sababu fi nuzuli al-aya huwa ahadu sababaini madhkuraini fi dhalika faja'ala Allahu li hadha al-yamin kafaratu yakhruju biha al-mar'u yaminahu, akajalia Mwenyezi Mungu kwa yamini ni hadha al-yamin, kwa yamini kama hili kafara, akajalia kwamba ni kafara yakhruju biha al-mar'u, anatoa kafara kama hilo mtu yamina, kwa ajili ya yamini yake ni yafuku biha dhaikahu, anafungua ile dhiki ile aliyoibana yeye mwenyewe, wa dhaiki man haramaha alayhi, na ile dhiki anambania yule mke yule asiwe na raha, jampa talaka alafu ajiharamishia mwenyewe, akaika kafara kule kiapo ni kutoa kafara. Tayib. Wakala jamaatu Ibn Abbas fi almas'alati qawlan, jamaa wamesema kwa hii hadithi riwaya ya Sayyidina Abdullah bin Abbas katika masala kaulani, kuna kauli mbili. Ahaduhuma, moja katika hizo wujubu kafara, lazima patolewe kafara. Wathani, kauli ya pili, la shay'an alayhi albatta, kwa kukata kabisa, hakuna chochote kilichomwajibikia mtu aliyojiharamishia tu na mke mwenyewe. Sema wewe bana, akitaka basi pale pale atageuza kibao, atastarehe naye tu basi, kama kwamba hapajafanyika kitu. Katika hii kauli yake aliposema Sayyidina Abdullah ibn Abbas la shay'a, tuko naam. Fiqh alhadith anna tahrima zawjati la yakunu talaqa, mtu kujiharamishia mke haikuwa talaka. Walzamu lahu kafaratu yamin, na mlazimu kutoa kafara la yamin. Waqad ikhtalafa alulama fi hadha ala 13 qawlan. Naam, shasoma kama yale nimesema kule. Tayib.
Jawazu kinayati ani talaq, inajuzu mtu kutoa mafumbo kwa talaka ile. Talaka ile ukatoa mafumbo, mwambia mke yule. Kwa mtindo baada ya kumwambia saraha talaka nimekuacha, ukampa mafumbo kama hivi tutakusikia kwenye hadithi. Sawa? Wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi inatokana na Mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Nimeacha akwali nyingi hizo, atasoma mtu mwenyewe, itachukua muda. Wa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, hadithi inatokana na Mwana Aisha, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna ibnat al-Jawni, huyu binti wa al-Jawn, lama udkhilat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zama alipoingizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku ule wa kuingia mume kwa mkewe, yeye kachukuliwa sasa kapelekwa kwa mumewe. Naam. Basi anna ibnat al-Jawn, kwamba bintu al-Jawn lama udkhilat ala Rasulillah sallam, zama alipoingizwa kwa Mtume sallam, manake mke kaolewa, sasa anapelekwa kwa mumewe. Sawa. Wadana minha, na Mtume sallam kamkurubia mke, kada kaletwa mkewe, sasa anamkurubia mkewe mwenyewe, kaletwa mkewe, Mtume anamkurubia yule mkewe. Qala, yule mwanamke akasema, a'udhu billahi minka, najilinda na Mwenyezi Mungu kutokana na wewe. Watu jilinda na Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya shetani na vitimbi vya watu. Huyu kajilinda na Mtume kwa Mwenyezi Mungu kutokana na Mtume sasa. Mtume sallam kuna mambo makubwa. Faqala, Mtume sallam akasema, laqad usti bi'adhimin, hakika wewe umetaka hifadhi, yani umejilinda kwa aliye mkubwa kabisa. Akamwambia ilhaqi bi ahliki, ilhaqi bi ahliki, nenda akakutana na watu wako. Haya maneno yanataka nia. Mwambia nenda kwenu, itakuwa talaka kwa umenuia moyoni mwako kwamba ni talaka. Haitakuwa talaka kusema nenda kwenu, hasira zako unaona usije ukampiga au katoa talaka. Nenda kwenu bwana. Ikiwa umenuia kwamba talaka, itakuwa talaka. Hukunuia kwamba si talaka, haitakuwa talaka. Ndio ikinaya mafumbo, sawa? Naam. Sasa Mtume sasa akamwambia ilhaqi bi ahliki, kakutane, nenda kwenu, kukutane na watu wako. Rawahu al-Bukhari, al-hadith kapokea Imam Bukhari rahimahullah. Ikhtulifa fi ismi ibnati Juni al-madhkurat ikhtilafan kathira wa nafu ta'yiniha qalil wala nashtaghilu binaqlihi. Kuna khilafu imeingia kuhusu jina la huyu mwanamke huyu ambaye alikuwa na Mtume salama akasema maneno haya na Mtume akamwambia maneno haya, tunasikia wamekhtalifiana kuhusu jina lake. Ikhtilafan kathira, khilafu inakuwa kubwa kabisa. Wanafu ta'yiniha qalil, na manufaa ya kumainisha huyu jina lake alikuwa ni fulani qalil, kuna manufaa gani utamtaje, kuna manufaa gani? Fala nashtaghilu binaqlihi, basi hatushughuliki na kutafuta kama mapokezi yake tujue jina lake ni nani. Akhraja Ibn Sa'd, Ibn Sa'd katoa hadithi katika kitabu chake juzu ya 8 ukurasa 143. Tunatunga vitabu sijui kama unazungumza mjeledi wa 8, min tariq Abdul Wahid ibn Abi Aun, natokana tariki na Abdul Wahid ibn Abi Aun qala, amesema qadima Nu'man ibn Abi al-Jawni al-Kindi, aliwasili huyu An-Nu'man ibn Abi al-Jawni al-Kindi ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aliwasili kufika kwa Mtume sallam, sahaba radhiallahu anhu. Faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, uzawijuka ajmala aimin fil arabi, nitakuozesha wewe aliye mzuri mno kwa mwanamke asiyokuwa na mume katika Waarabu. Mwanamke huyu hana mume, mwanamke mzuri mno, nitakuozesha mimi wewe. Kanat tahta ibn ammi laha fatuwfiya, mwanamke huyu alikuwa yuko chini ya binamu yake, wameozeshwa watoto wa maami, baba zao ndugu. Sasa yule mume amekufa, huyu mwanamke anazungumzwa, sawa. Waqad raghibat fiki, huyu mwanamke huyu amekupenda wewe, anamwambia Mtume salam huyo jamaa ambaye mwanamke huyu amekupenda wewe. Tupo? Qala naam. Mtume akasema haya, letee bwana.
Msifu mwanamke huyo, hakuna katika Arabu mwanamke mzuri, mlete. Sawa. Qala fab'ath man yahmiluha ilayka, mtume mtu ambaye atakayemchukua akuletee, si kama yuko mtaani huko huko majimbikani huko. Fabaatha mahu Aba Usaidi Saidi, akamtuma pamoja na huyu jamaa huyu Nu'man, anaitwa mtu Aba Usaidi As-Saidi radhiallahu anhu. Qala Abu Usaid, huyu Abu Usaid sasa anasema fa aqamtu thalathata ayamin, nikakaa huko ulipokwenda huko siku tatu. Thumma tahammaltu biha mai fi mihafati, kisha anasema nikamchukua huyo kuondoka naye pamoja na mimi fi mihafati, sijui nini neno hili. Fa aqbaltu biha, nikaja naye hatta qadimtu Madina, mpaka nikawasili Madina. Wa anzaltuha fi Bani Saida, nikamshusha mwanamke huyo katika Bani Saida. Naam. Wawajjahtu ila Rasulillahi sallam, nikaelekea kwa mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi Bani Amr ibn Auf, na yuko katika huyo watoto wa Amr ibn Auf. Wa akhbartu, nikampa habari mtume sallam alhadith. Qala Ibn Abi Aun, huyo Ibn Abi Aun asema wa kana dhalika fi Rabi'il awwal, kana dhalika fi Rabi'il awwali, ilikuwa katika mwaka mwezi wa mfungo sita kama tulionao, sanata 7, mwaka wa 7. Thumma ukhrija dhalika min tariqain, hadithi imetolewa kwa njia mbili. Haya nayo wakana dhalika naam wa fi tamami qissa, na katika kutimia kwa kisa, wa fi tamami alqissa, na katika kutimia kisa, kila laha, wakasema kwamba yule mwanamke istaidhi minhu, kiingia ndani jilinde, jilinde kwa Mwenyezi Mungu na huyo bwana atakayekuja kwako ndani. Kama kwamba mwanamke sio alikuwa hajui Kiarabu katoka Ubeduini, sio Ubedui anajua Kiarabu vizuri. Fa innahu ahdha laka indahu, anaambiwa hakika wewe, fa innahu ahdha laka, yeye ni mwenye hadhi kwako. Anaambiwa mtume, anaambiwa yule mwanamke, mtume ni mwenye hadhi sana kwako wewe. Indahu, fa innahu ahdha laka indahu, ahdha laki indahu, hakika lenye hadhi kwako wewe indahu ni wewe. Wa khudiat, akahadaiwa mwanamke lima ru'iya min jamaliha. Kwa sababu gani? Kutokana kile kilichoonekana na uzuri wake. Yule bwana anasema huyu Ibn Abi Auni, huyu tukasema sio kumwambia Mtume sana, nitakuozesha mwanamke mimi wewe mzuri ajabu katika Waarabu hakuna mwanamke kama huyo. Mpaka ikasema hivyo, jua wewe mwanamke mzuri kweli kweli, alikuwa ni beauty kweli kweli. Sio beauty, beauty. Umefahamu eh? Sio beauty, beauty alikuwa. Limaruya min jamali, tukana na kile kilichoonekana uzuri wake, mwanamke mzuri mno. Wa dhukira li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min man hamalaha ala ma qalat, yakatajwa kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallam, utajwa nani? Man, yule ambaye hamalaha, aliyemchukua mwanamke huyo, ala ma qalat, kwa yale aliyosema. Qala, anasema innahunna sawahibu Yusufa wa kaiduhunna. Innahunna, hakika hawa wanawake hao. Wadhukira, na ametajwa li rasulillahi sallam, kwa Mtume sallam, nimependa sivyo eh? Wadhukira, na imetajwa li rasulillahi sallam, kwa Mtume sallam, man hamala ala ma qalat, yule aliyepelekea hivyo kumpelekea yule mwanamke, ala ma qalat, kwa yale aliyosema. Nani alimwambia aseme vile? Alipoambiwa istaidhi, mafahamu eh? Istaidhi minhu, sisi tumesoma hapa, anaambiwa istaidhi minhu, qila laha, pamesema kwamba istaidhi minhu, jilinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na huyo bwana unakwenda kwake ndani. Sasa jilinde kwa sema a'udhu billahi minka, kama ile riwaya tumesoma hapa. Sasa alipoambiwa Mtume sallam, wadhukira li rasuli sallam, imesema kwamba Mtume sallam man ametajwa maana yule ambaye hamalaha, aliyepelekea kumwambia yule mwanamke, ala ma qalat, kwa aliyosema. Qala, Mtume baada ya kusikia habari hizi asema innahunna, hawa wanawake hawa, sawahibu Yusufa wa kaiduhunna, hawa ni wenzao wale Wanawake waliomfanyia vituko ya nani Yusuf yule nani yule maana Zulaikha yule wakaiduhunna, na kitimbi chao. Mwenyezi Mungu asema inna kaidakunna, inna kaidahunna nini, inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Basi lakini havimshindi vya shetani. Imetajwa kitimbi cha shetani dhaifu, inna kaida shaitani kana dhaifa, sio kama ni dhaifu, dhaifu kwa yule ambaye alikuwa kajilinda kwa Mungu. Kisha shetani ndio yeye ndo anawachezea wanawake, yeye ndio mshika remote anawachezesha wanawake, sio kama kitimbi cha mwanamke kikubwa kimemshinda cha shetani. Kwa hivyo Mtume akajua wala kumbe mipango hii ni wanawake. Alimwambia bwana, kuona kwamba huyu akiingia kwenye zamu huyu sijui kama ataziparaganya zamu. Sasa tumwaye hapa mwanzo, na wao ndio walompamba bwana. Tumesoma nyuma kule, mempamba kila kitu, alafu kumwambia sasa ukiingia mume akija kwako mwambie audhu billahi minka, jilinda na Mwenyezi Mungu kutokana naye. Hatari. Wake za Mtume wafanye vipi? Wake wa kwetu wafanye vipi hapa? Wal hadithi, hadithi dalilu ni dalili ala anna qawla ar-rajuli limratihi ilhaqi bi ahliki, kwamba kauli ya mwanamume kumwambia mkewe nenda kwa watu wako, talaqun, itakuwa ni talaka, liannahu, kwa kuwa lam yurwa annahu zada ghaira dhalika, haikupokewa kwamba kaongeza zaidi hapo. Fayakunu kinaya talaqin, itakuwa ni kinaya talaka. Maneno yalikuwa ndio yale, hakuna iliongezwa. Kwa hivyo ni kinaya talaka. Idha urida bihi talaqu kana talaqan, ikiwa imekusudiwa hiyo ni kwamba ni talaka, kumwambia nenda kwa watu wako, basi itakuwa talaka, ikiwa mtu kainuilia kwamba ni talaka. Tupo. Qala Bayhaqi zada ibn Abi Dhi'bi ali Zuhri rahmatullah alayhi ilhaqi bi ahliki jaalaha tatliqatan, hiyo imeongezwa kwamba imejalia kwamba ni talaka. Yadullu ala annahu kinayatu talaqin, na inajulisha hilo kwamba ni talaka ya kinaya. Annahu qad jaa fi qissati Ka'b, qissati Ka'b ibn Malik, kisa cha Ka'b ibn Malik, Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu katika Bukhari na Muslim, annahu lamma qila lahu i'tazil mra'ataka, alipoambiwa jitenge na mtenge mkeo, mweke mbali, ukalie naye mbali. Qala ilhaqi bi ahliki, akamwambia nenda kwa watu wako, fakuni inda mkuu kwao, walam yurid at-talaqa, ala hakusudia kama talaka, sawa, ikatumia hivyo Kabi. Falam tutlaq, ikawa hakuachwa yule mwanamke. Wa ila hadha dhahaba alfuqaha al-arba'atu wa ghayruhum, na hii wameichukua kwamba maneno kama haya kwamba ni talaka kinaya, kwamba ikitiwa nia itakuwa talaka, bila nia si talaka. Madhhabu yote manne, dhahaba alfuqaha al-arba'atu, madhhab mafuqaha wanne hao, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad bin Hanbali rahmatullah alayhi. Faqalat adh-Dhahiriyya, Adh-Dhahiriyya hawa wamesema dhehebu la Imamu Daudi Dhahiri rahimahullah, la yaqau talaqu bi ilhaqi bi ahliki, haitoki talaka, haitoki talaka kumwambia mwanamke nenda watu wako. Qalu, wamesema wa nabii sallam, na mtume sallam, lam yakun qad aqada bibnati aljuni, hakuwa amefunganisha akdi na huyu ibnati aljuni, hakufunga ndoa. Maneno lam yakun qad aqada bibnati aljuni, hakuwa amefunga ndoa na ibnati aljuni. Wa inma, hakika si nyingine, arsala ilaiha liyakhtibaha, ametuma kwake ili apate kumposa. Idhi riwayatu, kwani riwaya mapokezi, kad ikhtalafat fi qissatiha, zimekhtalifiana katika kisa chake mwanamke huyu. Wayadullu ala annahu lam yakun aqada biha, na pia inajulisha kwamba hakufunga ndoa naye. Ma fi Sahih Bukhari, yaliyo na Sahih Bukhari, annahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam qala, amesema habili nafsaki, nipe hiba mimi nafsi yako. Mtume amwambia yule mwanamke, nipe hiba mimi nafsi yako, itoe hiba kwangu. Zama Mtume sallam anaweza kufanya hivyo pia, nipe hiba mimi. Lakini mimi wewe mwanamke ati nipe hiba, nipe hiba, unipe mimi hiba, jitoe tu hiba, sikuwe kwa mahali.
Pate bure tumteremke mwanamke wewe. Unafahamu? Haiwezekani. Haya mambo yalikuwa kwa Mtume sasa. Sasa hivi hakuna mpango kabisa. Ilikuwa kwake yeye Mtume, sio wakati wa Mtume, kwake yeye tu Mtume sasa. Kwa hiyo sisi haiwezekani kumwambia mwanamke jipe hiba, tufanye shekhe wewe bwana mkubwa, jipe hiba. Fahari iliyoje wewe ukiwa na mimi. Unafahamu? Sababu mimi na manzila na daraja na cheo. Kwa hivyo jitoe hiba tu kwangu. Na
Ndio najitoa.
unataka ifanyike?
Ah, mimi nishapitwa na wakati.
Naogopa sana. Qala, amesema yule mwanamke, wahal tahabu almalikatu nafsaha lisuqa, almalikatu yeye hujitoa na huitoa nafsi yake kwenye soko. Fa ahwa liyada yadahu alaiha litaskuna, fa ahwa liyada yadahu alaiha litaskuna, fa ahwa akatamani sijui mtu, fa ahwa sijui fa ahwa liyada yadahu alaiha litaskuna waqalat a'udhu billahi minka. Mtume akatamani kama akapomoka, ahwa kama fa ahwa pengine akatamani, ahwa yahwi akatamani liyadha yadahu alaiha, aweke mkono kwenye kumwekea mkono yule mwanamke, litaskuna, apate kutulia. Akisha kumkurubia hivi, mbona tumekuwa tuna maneno mengi sasa hivi, nakamwambia je, hiba kwako wewe, sema unanizungusha maneno hivi. Akataka kumwekea mkono ili atulizane yule mwanamke. Yule mwanamke ndo akasema, na faqala, ndo akasema a'udhu billahi minka, kama kajitenga kalia mbali. Sijui alikuwa hajui pia kama ule ni mtume wa Mwenyezi Mungu, au kama akajua basi sijui urengewe karengwa sijui hafahamu, kapatwa na mtihani, wallahi mtihani mkubwa, watu wamemzuga. Faqala a'udhu billahi minka, qalu, wakasema fatalaba alhibati, fatalabu alhibati dalun ala annahu lam yakun aqada biha wa yabudu ma qaluhu. Kule kutaka hiba Mtume kumwambia mwanamke ajitoe hiba kwake sallallahu alaihi wasallam inajulisha ala annahu lam yakun aqada biha, kwamba Mtume sallam hakufunga naye ndoa yule mwanamke. Wa yabudu ma qalu, na imnakalia mbali yale waliosema watu. Qawluhu liyadha yadahu riwayat falamma dakhala alaiha, zama alipoingia Mtume sana kwa mwanamke, fa inna dhalika inma yakunu ma'a zawja, hakika hilo inakuwa pamoja na mke. Inna dhalika, hakika hilo, inama, hakika si nyingine, yakunu ma'a zawjati, inajulisha kwamba inakuwa pamoja na mke. Haiwezekani mwanamke bado hajamuoa alafu ataki kumpelekea Mtume. Mtume sana maasum, sawa. Wa amma qawluhu habi li nafsaki, alipomwambia Mtume sana jitolee, nipe hiba mimi kunipa wewe nafsi yako. Fa innahu qala tatyiban li khatiri, akasema maneno ya Mtume sallam kwa sababu kuifanya mawazo yake yule mwanamke atulizane. Wastimalati alqalbi, anapondoka kwa moyo wake, upondoke amwelekee Mtume sallam kwa mapenzi. Wa aiduhu, na inatilia nguvu hayo ma salafa aliyotangulia min riwayati, katika riwaya anna, kwamba hakika yule mwanamke raghibat fika. Yule bwana huyu Ibn al-Auni sijui yule nani alitumtaja nyuma, alimwambia Mtume, huyu mwanamke pia na wewe kakupenda. Umefahamu eh? Huyu mwanamke mzuri katika na wewe mwanamke pia kakupenda wewe. Tayeb. Waqad ruwiya, imepokewa katika Tabaqati Ibn Sa'di rahmatullahi alayhi, juzu ya 8 ukurasa 102, ittifaquhu, kuwafikiana kwake maabiha, pamoja na babake huyu mwanamke huyu, yani itifaki ya Mtume pamoja na babake huyu mwanamke, ala miqdari sadaki, ajue kiwango cha sadaka. Wa hadhihi, na haya, wa in lam takun saraiha fil aqli biha, jambo kwamba haikuwa wazi katika ile kufunga ndoa na yule mwanamke, illa isipokuwa nau aqrabu lihtimalain, imekuwa karibu katika hizi ihtimali mbili. Hawa nataka waambiwe bwana, tufanya fujo bwana na hizi kufahamisha taka kwao sasa hizi. Bwana tulikuwa na viringi vyake vimetolewa, sasa naburuta tu nafanya fujo. Mtihani. Kufanyia fujo tu kama jambo la kawaida tu. Hakuna mheshimiwa mndani darasa akazuia. La talaka. Haya. Hadithi imekwisha hapo bwana. Hadithi imekwisha hapo. Na Qad uti biadhim. Naam. Fi kul hadithi anna qawla ar-rajuli limratihi ilhaqi biahliki talaqan takuwa talaqa, wa hadha qawlu al-a'imma al-arba'ati wal jumhur, lakini shart an yakuna nawa bidhalika talaq, kwa sharti kwamba amenuia kwamba ni talaka, kwamba nenda kwenu kwa watu wako. Akiwa katiania kwamba talaka itakuwa talaka, hakutiania kwamba si talaka basi si talaka, atakuwa mkewe vile vile. Tupo. Waqala ahlu dhahiri, tushasema hayo katika kitabu hichi, yote hayo tushasema, tunaja kurudia. Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.